Ni wiki nyingine tunakutana hapa mwanamichezo kwa ajili ya kwenda kuangalia sheria 17 za soka kama ilivyo kawaida yetu ndani ya Kipyenga cha Mwisho hapa hapa Azam TV, ukiwa umetulia zako hapo unafuatilia matukio mbalimbali ambayo yanahusisha sheria hizi 17. Yapo matukio mengi na kama unavyofahamu kwamba tunaelekea ukingoni mwa msimu huu wa ligi 2022-2023 na kwenda kuukaribisha msimu mwingine. Yapo matukio kadhaa ambayo yamejitokeza hapa, watu wengi wanatamani kuyaona na kuona kwamba waamuzi je, wametimiza matakwa yanayotakiwa katika sheria hizi 17 kuzisimamia ama namna gani? Mimi ni Omar Katanga, nitakuwa hapa na mtaalam Osman Kazi, ni mwamuzi mstaafu wa FIFA. Mambo vipi mzee? Uko vizuri?
Leo bana nimekuwa mapema.
Umeniwahi mapema eh.
Yes. Tunavyoelekea kwenye kutamatisha,
Kuhitimisha.
kuhitimisha na ligi kuu.
Tunahitimisha ligi. Kutamatisha ni kwenye vitabu na maandishi ndio kuna tamati.
Aha, okay. Kwa hiyo kwenye kuhitimisha ligi kuu, nadhani ni wakati mwafaka kabisa ya kwa kuchukua kwanza fursa hii mapema mapema kwa waamuzi wetu waliosimamia sheria 17 za soka ya miguu.
Tunahitimisha ya. Aha. Ndio. Sawa, sawa. Una haraka wewe. Kwa hiyo ni Osman Kazi ambaye ni mtaalamu katika upande huu wa kusimamia sheria hizi 17, ni mwamuzi mstaafu wa FIFA. Tutakuja kupitia tukio moja baada ya jingine, lakini kwa sasa tuende mapumziko mafupi. Tumerejea tena sasa na moja kwa moja tuelekee uwanjani kwenda kuangalia matukio tuliyokuwa nayo. Yapo mambo mengi sana na tunasema kwamba wakati ligi ndio inaelekea ukingoni, maanake umebakia mzunguko huu mmoja.
Sawa.
Mechi ambazo zinachezwa zinakuwa na mvuto mkubwa kwelikweli, kwa sababu kuna zile timu ambazo zenyewe zipo katika hatari ya kwenda kucheza playoff. Maanake za kuporomoka daraja hakuna tena, maanake zishashuka mbili moja kwa moja, zinaingia katika upande wa playoff, sehemu ambayo usipochanga vizuri karata zako utajikuta unaingia kwenda kushuka daraja kama wenzako watafanya kazi ambayo itakuzidi wewe uwezo wao.
Ndio. Omar, nitaomba sana kwenye ile segment ya mwisho, zile dakika 5 za mwisho, nataka nizungumzie swala la playoff.
Naam.
Kwa hiyo dakika 49 hizi naomba tuzitumie vizuri ili tusije tukatumia zile dakika 5 za segment ya tatu. Sawa ndugu yangu.
Bila shaka tuenzetu kazi. Aha. Matukio
Nyumbani kwanza.
mcheza kwao hutunzwa.
Nyumbani kwanza. Tunaenda zetu nyumbani. Nikisema nyumbani namaanisha mkoa wa Tanga. Unajua mimi mzaliwa wa Korogwe, Manundu.
Ndo anaambia leo.
Ndio nakwambia sasa.
Mimi najua mtu wa Arusha.
Nimekulia Arusha.
Hapo sawa.
Urefari nimeanzia Arusha, lakini mimi ni kule kwa ndugu yetu Joketi. Mimi wa kule. Wa pale kabisa.
Tutakutana kwenye fainali.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe kwenye finali.
Sawa.
Alright. Goli la kwanza la Azam Football Club. What makes a player offside? Nini kinamfanya mchezaji ahukumiwe kuwa katika nafasi ya kuotea?
Kwanza awepo kwenye eneo la kuotea, lakini kama ikitokea mpira unapigwa ama unatoka mguuni kwa mpigaji na yeye anaonekana yupo katika eneo la kuotea, atakamatwa, atahukumiwa.
Aha. Aha. Ndio. Atahukumiwa. Sawa? Hapa kwenye football umenirekebisha kwenye kutamatisha na kuhitimisha.
Na kuhitimisha.
Mimi nakurekebisha hapa katika vocabulary za football.
Sawa.
Hatumkamati mtu, tunamhukumu moja kwa moja.
Anahukumiwa.
Anahukumiwa moja kwa moja.
Sawa.
Anakamatwa na kuhukumiwa pale pale.
Kwa hiyo yote yanafanyika
Sawa. Kwa hiyo anayekamata offside ni assistant referee.
mwenye kibendera.
Anayehukumu ni referee. Baada ya assistant amesha Ameshamkamata.
Kamata. Kwa hiyo nirekebisha popote.
Nimekurekebisha. Wewe unasema amekamatwa, hukusema na kuhukumiwa.
Amekamatwa ndio. Sasa hiyo nando sikuiweka, lakini amekamatwa.
Ndio maana
Vocabulary imekaa vizuri.
katika 10 marks, au sivyo? Unapata 5 only.
5 sio 8.
Za nini? Za nini?
Makubwa.
Amekamatwa alafu hajahukumiwa.
Sasa sio halafu sinakuja baadaye.
Ndo hicho kwamba wewe umeishia kukamata alafu humhukumu, unamwambia nenda. Vipi Sheikh?
Mwalimu mkali.
Sana. Yeah. Sopu.
Abdul Suleiman.
Excellent. Very good. Naomba nakushukuru sana director wetu Simon. Mtu mmoja makini huyu anaye switch leo.
Ndio.
Yaani nikielekea tu kwenye kamera tayari ananiweka.
Anakupeleka pale.
Nilikuvamia katika opening hapa.
Ndio.
Nikakwambia naomba tuchukue fursa kuwapongeza waamuzi kwa kazi kubwa waliofanya. Goli la kwanza la Azam Football Club dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Swaiba wangu, ndugu yangu, mshikaji wangu, yani ni kila kitu changu mimi.
Mwanao yani.
Yes. Ibrahim Kidiwa Mdudu. Kwa taarifa tu nikwambie, ameanzisha akademi yake ya marefari. Hapa tutakapokuwa katika nani, tutakapokuwa katika likizo ya ligi kuisha, nataka kwenda kumfanyia documentary ambayo itakuja kuruka kwenye Kipyenga cha Mwisho ya kazi anayofanya kuwatengeneza waamuzi wajao.
Pre-season ile. Jambo jema.
Hii ndiyo faida ya wastaafu wakina Osman Kazi, wakina Kidiwa, kwamba tunaendelea kuwatengeneza waamuzi wengine.
Sawa.
Alinipigia simu, Kazi, goli la kwanza mbona kama offside la Azam? Nikamwambia una uhakika? Akaniambia naomba nenda kahakikishe. Shehe wangu Mdudu, hii hapa. Jamani, Mdudu sio kwamba ni jina lake la utani, anaitwa Ibrahim Kidiwa Mdudu, ndio jina lake hilo. Wakati mpira unatoka kwa Ayub Lianga
Ndio.
kwenda kwa Sopu,
Ndio.
Abdul Suleiman Sopu, huyu hapa Ayub Lianga, mpira unatoka, huyu hapa Sopu na second last defender wa timu ya Coastal Union.
Defender.
Tunaona kabisa kwamba wakati mpira ulipokuwa ukitoka hapa
Kwa Lianga.
kwa Lianga, Sopu hakuwa kwenye nafasi ya kuotea kama anavyoonekana hapa. Hayupo kwenye nafasi ya kuotea kwa sababu mbele yake kuna wapinzani wawili, kwa maana second last defender wa Coastal Union pamoja na goalkeeper wako mbele yake.
Ndio. Sawa.
So wakati alipokuwa Abdul Sopu alipoupokea huu mpira alikuwa hajatokea kwenye nafasi ya kuotea, alikuwa onside wakati ile pasi ilipokuwa ikielekezwa kwenda kwake.
Inapigwa.
Kwa hiyo naamini kabisa Swaiba utakuwa umeridhika kwamba goli la kwanza la Azam Football Club haikuwa na tatizo lolote la kwamba alikuwa Abdul Sopu alikuwa ameotea.
Hapo mpira ndo unatoka mguuni.
Hapa ndipo mpira unapotoka mguuni.
Na yeye
Hapa unaona mpira huo hapa. Au ngoja nifanye hivi, ngoja nipeleke mbele kidogo ili mpira uweze kuonekana. Nirudishe kidogo, mpira umeenda kasi. Yes,
hakuotea bana.
mpira huu hapa unavyoonekana kwamba mpira, yes, bado alikuwa onside.
Hata hapo make hata kama ulipokuwa ushatoka bado alikuwa hajavuka mstari, alikuwa yuko onside.
Kwa hiyo hapakwepo na offside yoyote kwenye tukio la goli la kwanza la Azam. Sasa sahihi, eh?
Sahihi.
Coastal Union bwana walidai penalty kabla Azam kupata goli. Coastal, kuna incident ilitokea ya mchezaji wa Coastal Union either kudondoshwa au kujidondosha. Naanza hivyo, either kadondoshwa au Amejidondosha. Either of it. Sasa tuangalie hapa kwanza, naanza na swala la discipline. Discipline ya wachezaji wa Azam, haswa Mwaikenda, katika siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu mwenye kulalamika lalamika sana kwenye maamuzi ya waamuzi. Kitendo hichi alichokifanya hapa to me, hapana, haikuwa sahihi. Naomba umwone hapa anavyonyanyuka, anaenda kwanza, anaenda anamsukuma mwamuzi. Angalia vizuri, huyo anachechemea, ameenda hapa, amemsukuma mwamuzi. This is not right. Hii sio sahihi hata kidogo, unasikia?
Na mwamuzi amemkata jicho.
Halafu baada ya hapo hii incident inaenda kutokea. To me, hapana, mi sioni penalty hapa. Kwa nini sioni penalty? Kwanza kabla hatujaenda ku discuss penalty, naomba tuangalie kitendo cha kuna foul hapa, unavyoona eh?
Amecheza mpira.
Is there any foul? Twende, acha ni play kawaida tu. Hii hapa, kuna foul yoyote? Mshambuliaji wa Coast kuna foul yoyote ameicheza?
Hakumgusa,
Na ameucheza mpira.
ameucheza mpira.
Yes.
Lakini vipi kunyanyua mguu?
You have a class today. Amenyanyua mguu peke yake, sawa. Amenyanyua mguu peke yake, amenyanyua mguu kufanya nini? Sawa. Na je, alihatarisha usalama wa mwenzake?
Mguu umepanda.
Sawa, tuangalie alichokifanya Mwaikenda. Mwaikenda yeye alifanya nini?
Tuanze huyu aliyepiga mpira kwanza.
Yes, sikaucheza mpira.
Kaucheza mpira lakini amenyanyua mguu.
Okay, sawa, angalia hapa, angalia hapa. Mwaikenda mguu kapandisha, hakupandisha? Naomba jibu. Tusipoteze muda, sitaki zile dakika 5 za mwisho zitumike leo. Amepandisha, hakupandisha? What was the attempt hapa?
Rudisha nyuma kidogo, ngoja kwanza, subiri kwanza, rudisha nyuma kidogo.
Sitaki hapa hapa. Mimi nataka kwanza hapa, miguu imepanda yote, haijapanda yote, ipo juu.
Hapo imepanda. Nani ameanza kupandisha?
Na wameenda kufanya nini?
Nani ameanza kupandisha mguu?
Nani? Wote wameattempt kucheza mpira, wote wameattempt kucheza mpira Omar Katanga, sawa.
Aliyeanza kupandisha ni nani? Ni sahihi.
Na kwa sababu intention, tunaangalia intention ya mchezaji, sawa.
Ni sahihi kabisa.
Mpira ulikuwa juu, yeye amenyanyua mguu, amewahi kuucheza ule mpira, sawa. Ni timing ya kila mtu. Wewe kama umesinzia, mimi nitaacha kuondoka na mpira? Nitaondoka na mpira, wewe sinzia.
Si kosa kunyanyua mguu.
Sio kosa, because what was the attempt? To play the ball. The attempt here was to play the ball and nothing else. Ilikuwa ni kucheza mpira. Wote wawili wamewania kucheza mpira. Alianza kucheza mpira ni mchezaji wa Coastal Union. Play on. Hapakuwepo na foul. Mwamuzi anaitwa Ali Mrope alikuwa sahihi kabisa hapa, kwa sababu hapakwepo na incident ya kusema kwamba mchezaji wa Coastal Union amemchezea foul wa Azam. Hapakwepo na intention yake ilikuwa ni kwenda kucheza mpira, kafanikiwa kucheza mpira. Tunakuja hapa, nani ame slide, sioni akimtegea kudondoka. There was no penalty hapo. Kwa hiyo
Kwa tukio hili mimi sina wasiwasi nalo.
ila hapa mimi ningefurahi zaidi mwamuzi angemwonyesha kadi ya njano mchezaji wa Coastal Union kwa kitu kinachoitwa simulation, kwamba alijitupa, aliona kwamba defender ameslide kutaka kucheza mpira, sawa, akataka kumhadaa mwamuzi kwa kujitupa chini.
Kwani alilalamika baada ya kunyanyuka?
Huyu hapa, huyu hapa, yeye hapa, mkono upo juu, anadai kitu gani?
Kama amelalamika sawa. Kama amelalamika anadai penalty.
Yes, kadi ilikuwa inaonyesha
Hapo kadi ingemhusu na wala hajadondoshwa kwa maana ya kwamba mchezaji wa Azam ameutoa mpira tayari, amecheza.
nope. Wala
Hakuna.
hajautoa mpira, yeye ameslide tu kutaka kucheza mpira.
Hebu irudishe kidogo. Kazi tunaangalia macho tofauti tofauti eh.
Yes, yes, macho yako yako, ya kwangu yangu.
Hebu irudishe.
Hii hapa, nani anaucheza mpira?
Hapo.
Umeona Mguu wa mchezaji wa Coast ndiye ameucheza mpira, mpira umeenda mbele.
Mguu wa nani? Mpira
Ingechezwa na mchezaji wa yeye mwenyewe ameupiga.
ni yeye mwenyewe ameupiga, sio? Basi ni penalty.
Na alikuwa na hapa hakuna penalty because hajategewa, amejitupa ili arahisishe kupata tukio la penalty.
Basi ni penalty. Rudia taratibu. Sasa tusipoteze muda. Turudie mara ya mwisho tujiridhishe. Mdogo mdogo twende. Na kweli mpira hujabadilisha uelekeo.
Yes.
Maanake ameucheza mchezaji wa Coast.
Je, wa Azam amemgusa?
Ngoja tuone.
Naomba tuangalie, amemgusa? Amemgusa? Amemgusa?
Amemgusa.
Omar.
Amemgusa. Weka vizuri. Ngoja tuone vizuri.
Twende. Wapi?
Hakumgusa.
Ningekushangaa.
Tumejiridhisha.
Ningesema Omar unataka kuleta ligi isiyokuwa na kichwa wala miguu ndani yake. Leo umekuwa shehe wangu, ningedili na wewe, yani show ingeishia hapa.
Ingekuwa ligi kuu au ingekuwa ligi gani? Hakumgusa.
Hapa leo ningemaliza show.
Mimi lazima nijiridhishe bwana.
Yeah, lakini nilishangaa uliposema kwamba amemgusa.
Mimi lazima nijiridhishe.
Sasa hii kamgusa.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nawakilisha watazamaji ambao wanatutazama.
Watazamaji mnatakiwa kutulia, mumsikilize Osman Kazi atakachowaambia, kwa sababu nyie watazamaji mumemwamini Osman Kazi kwamba huyu amesoma sheria, amekaa darasani na akazifanyia kazi za sheria, tofauti na nyie watazamaji.
Kwa hiyo mimi nakuelewa.
Sawa?
Ndio maana wewe tumekuleta hapa kwa ajili ya kutoa huo ufafanuzi.
Yes. Kwa hiyo nikitoa ufafanuzi, tulia.
Mimi hapa nawakilisha wanaotazama. Nikijiridhisha.
Na ndio maana nimekuambia wewe, nikikupa vipengele vya sheria, au sivyo, baki katika hizo sheria. Yaani sio kama nakwambia wewe, nawaambia hawa watazamaji wabishi wabishi.
Nasemaje tukio hili nimejiridhisha. Kwa hiyo watazamaji, msio na wasiwasi wowote. Hakuna penalty kabisa.
Kaka, twende zetu kule. Bwana, hii mechi ilinichekesha sana mpaka dakika ya 65.
Ipi?
Mpaka dakika ya 65. Dada yangu Tatu Malogo kutoka nyumbani Tanga.
Kutoka Tanga.
Dada, hivi unajisikiaje kakako anasimama hapa anasema umeacha kuwapa Mbeya City penalty? Unaachaje kutoa maamuzi hapa unasema this is a goal kick? How? Sixtus Sabilo anaingia kwenye penalty area vizuri, Mauya anaenda anamkwatua, hajaugusa ule mpira, unaacha kutoa penalty. Why? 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 Kwa nini hapa hajatoa penalty?
Naangalia uwezekano wa kusema kitu.
Sema kitu. Sema, sema, sema kitu hapa Omar. Kwa nini no penalty?
Na mimi nauliza hilo swali kwa Tatu Malogo.
Kwa nini no penalty Tatu Malogo? Why?
Na mimi naungana na wewe kumuuliza Tatu Malogo, kwa nini hujatoa penalty hapa?
Why no penalty?
Alikuwa anahofia nini? Na bahati nzuri alikuwa karibu na tukio.
Yuko pale pale hapo hapo.
Yupo karibu na tukio. Asingeangusha huyu mchezaji, pengine angeweza kuuwahi ule mpira.
Yani
Na akaenda kufunga. Sasa hapo hapa akili kidogo unaweza ukaitumia kwamba huyu mchezaji namba 17 ambaye ameangushwa, Shomari Kibwana na Zawadi Mauya.
Sixtus.
Kibwana alimkosa kosa hapa, lakini Mwamba akaendelea na safari yake, manake ameandamwa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Tangu shambulizi lilipokuwa linaenda.
Mauya akaona Mauya akaona wewe umemshindwa, ngoja nikusaidie, akaenda akamdondosha yeye.
Ngoja nikamalizie.
Bado Tatu Malogo anamtazama tu.
Hivi kweli eh?
Angalia Kibwana kabla ya hapo, subiri, huyo ni Zawadi Mauya na amefanya hilo tukio.
Yes.
Kibwana Shomari.
Kibwana aliattempt kucheza mpira, alicheza mpira vizuri, akaleta madoido yake.
Ndio akaenda akashindwa, akakaa chini, Mwamba anaondoka na safari. Mauya akasema usinitanie wewe.
Mmoja akasema tusitaniane.
Mnaongoza goli moja, hata hebu ngoja. Unataka kwenda kufunga la pili? Hapa uendi. This was a clear penalty ambayo I don't know why Tatu Malogo hakutoa hii.
Kabisa.
Kidewa, naomba ukae na mdogo wetu.
Ni penalty.
Sawa Swaiba? Kaa na mdogo wetu, ajipange, ajipange.
Msimu mpya unaokuja huo
Unakuja unatoa maamuzi kama haya. Round ya 30 ya ligi kuu.
29.
Si round ya 30. Mimi sizungumzie hapa tena.
Aha, okay, ndio.
Anapewa mechi round ya 30.
Ndio.
Decisive match. Mtibwa KMC kwa mfano. Hii incident inaisaidia timu moja kupata penalty na wanafunga hiyo goli ambayo inawaondoa, iwe Mtibwa iwe KMC.
Kwenye playoff ya. Kabisa.
Unaacha kutoa. Huoni utakuwa umewatafutia mtihani mzito hao ambao watakuwa wamekosa incident kama hii? Tafadhali, round ya mwisho jamani, ndugu zangu waamuzi, round ya 30, naombeni tujifunge kinini kibwebwe,
Kibwebwe. Kwa wanawake. Waamuzi wanawake wajifunge kibwebwe, waamuzi wanaume wakaze msuli.
wakiwa wakaze msuli, waende wakachezeshe vizuri.
Kabisa, kabisa.
Pongezi nilizotoa mimi jamani, nisije nikaja kuja kuzigeuka round ya 30. Oya, Omar njoo. Come, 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 Soiba.
Ukiona mkubwa anakuita kuna jambo.
Yes. Two red cards.
Ndio.
Kitu gani kinamfanya mchezaji kuonyesha kadi nyekundu?
Kuna makosa mengi sana. Makosa yako mengi.
Kama
Serious foul. Natoa kadi nyekundu. Kupigana uwanjani.
Violent conduct.
Lete mkono sasa, mbona utoe mkono? Na kingine ndio maana nikasema yako mengi sana. Sasa tukimaliza yote hapa labda unisaidie mengine damu.
Sawa. Mengine abusive language. Yes.
Sawa.
Sawa eh? Sasa tuangalie hii hapa. Twende kazi. Naomba tutizame watu wawili walioonyeshwa kadi nyekundu kwa umakini mkubwa. Sawa? Twende hatua kwa hatua.
Huyo
Nasor Maulid kaupiga mpira. Kuna shida katika kupiga mpira?
hakuna.
Huo mpira ameupigia wapi? Mpira ulikuwa juu kama ile ya Coast na Azam, au sivyo? Mguu ulienda juu, au sivyo? Lakini hapakuwepo na shida.
Na sababu alikuwa peke yake.
Sawa eh? Haya, Nasor Maulid ameondoa mpira, mpira umetoka. Kuna mchezaji mmoja wa Mbeya City,
Jezi namba 17
huyo hapa anakuja ananyongea nyongea hapo, ameinama huyo, amekaa chini, amelala, amelala.
anaona siwe tabu, akalala,
Why? Kuna techniques za time wasting zilikuwa zinaendelea. Mwamuzi Tatu aliruhusu mpira ukaendelea, yupo chini, Tatu anampita, Moloko anaenda nao mpira, Kibwana anampa nani, anampa Aucho, Aucho
anapiga
anapiga mpira unakwenda nje. Sasa hapa ndipo kuna matukio yameanza. Naomba tuanze kumtizama Clement Mzize.
Mziza
Twende hapa. Naomba tizameni hii tukio hapa vizuri. Itizameni vizuri hii tukio jamani. Hapa kuna jambo linatokea. Mtu kapigwa ngwara.
au kwanja
Amepigwa ngwara. Clement Mzize amempiga Nasor ngwara.
Maulid.
Amedondoka chini. But naomba uangalie reaction ya Nasor. Sawa? Huku kuna kashkash imetokea. Kashkash ni kati ya nani? Nani? Hii kashkash ni kati ya nani?
Kashikashi hii kwa jinsi ambavyo niliutazama huu mpira, yule mchezaji ambaye alijiweka chini
Ndio. Aliyelala chini. Ndio.
bila kuguswa na mtu, bila kufanyiwa madhambi na mtu, ndio kulikuwa na swala la kumnyanyua.
Ndio. Ndio. Okay.
Unapoteza muda Nyanyuka, ndio vurumai, wenzake wanazuia, kwa nini unamnyanyua na wewe kwa nini umelala?
Okay. Aha.
Kwa hiyo ikawa vurumai pale,
Kwa hiyo vurumai hiyo ilianzishwa na wachezaji wa Yanga
ambao walienda kumnyanyua yule
kumnyanyua. Wrong. Walifanya kosa kwenda kumnyanyua, sio kazi yao. That player alikuwa amelala chini kwa ajili ya maumivu, alikuwa anadai maumivu. Kama ni swala la time wasting, ni jukumu la nani?
la mwamuzi.
La referee.
Lakini sawa, nitakwambia ukimaliza.
Wait, usiniambie lakini. Lakini mimi sasa nakwambia mwamuzi anaweza akafuatwa na captain wa Yanga akaambia, bwana, hawa watu wanapoteza muda na sio kwenda kumnyanyua.
Poteza muda.
Kama walienda kumnyanyua na kukotu wewe Omar Katanga kwamba walienda kumnyanyua, walifanya kosa. Hawakutakiwa kumnyanyua, walitakiwa wamfate mwamuzi na sio wote, aende na ni hii tu peke yake captain.
Pengine walikuwa na dhana captain, wachezaji.
Sasa kitendo cha kwenda kumnyanyua, okay, for instance navuta ile scenario kwamba kwenye kamera hapa sina hiyo picha, but unamwona Jezi Moloko na Bernard Morrison wanatoka huko speed. Bernard Morrison mimi sidhani kama alitoka speed kwa ajili ya tukio lingine zaidi ya kudai kwamba ni kona. Angalia huyo anaenda kwa mwamuzi, yeye anamfuata mwamuzi alafu anarusha mkono kwamba sio goal kick, kwa sababu tatu hapa alitoa goal kick. Bernard unaona, na alikuwa unamwona hapa Bernard Morrison anaongea na mwamuzi, wala hana time na hii vurugu iliyoko huko, sawa eh? Unaona hapa Bernard ana shida na hawa wanaovutana hapa, yeye shida yake ni tatu, maana yake shida yake ilikuwa kona na sio goal kick, sawa eh?
Hawana hiyo shida. Mwamuzi. Kona na sio goal kick kama ulivyoamuru ya.
So yeye kwa upande wake, kwa muono wake, he was right. Tatizo la hawa watu kukwidana, huyu Moloko ametoka huku alikotoka, unasikia? Mwangalie Moloko huyu hapa, huyu hapa hata anakimbia. Huyu hajamfuata mwamuzi, huyu kamfuata Tarik, huyu kamfuata Tarik, na ndio ameenda amemkwida, sawa, wanavutana pale.
Kapata tukio
Sasa huku kwenye ugomvi namuona kuna mtu mwingine Nasro Maulid huyu hapa anavutwa na Clement Mzize ambaye alitoka kumpiga mtama kule, au sivyo? Nini kimemfanya Moloko kumshambulia Nasro Maulid? Nini kimefanya? Sioni.
Hata mimi sione.
So baada ya mvutano huu tena Nasro Maulid hapa Moloko ndio ana issue kubwa kwamba aliishia mpaka kumpiga teke nani hii goalkeeper.
Goalkeeper.
Angalia hapa Mandanda hapa anapigwa teke hii hapa, unaona
Teke kama la ng'ombe hivi la nyuma ndi.
Yes.
Akaona yeye sio tabu, akakaa chini kule.
Akakaa zake chini. Hapa ugomvi ulikuwa kati ya hawa watu wawili. Sasa Moloko tena anatoka hapa, mbona anaenda kumvaa Nasro Maulid? For what? Mimi ndio swali langu linakuja hapa. Sawa. Yule aliyekuwa amekaa chini huyu hapa mpaka sasa hivi yupo chini. Machela hii hapa imeletwa. Au sivyo? Yule aliyekaa chini bado yupo chini. Kwa nini Moloko alimvaa Nasro Maulid hapa? Kwa sababu alitoka kwenye ugomvi, anaenda akaenda akamshambulia Nasro Maulid. Mwisho wa siku nani Tatu Malogo anaenda kuwaonyesha kadi nyekundu.
Wote wawili. Nasoro Maulid.
Nasema hivi, to me Nasro Maulid was innocent. Kama ni kadi nyekundu ipo hapa, ngoja nikuonyeshe kadi nyekundu iko wapi.
Kwa nani?
Na hapa watu walijichanganya kwa sababu za rasta za watu, ndicho kilichotokea. Nasro Maulid na Tarik, Tarik nani anaitwa?
Sefu.
Tarik Seif, wote wana rasta, sawa. Inawezekana mwamuzi hapa, unamwona huyu hapa Tarik Seif huyo hapo, sawa. Okay, mpira umetoka huku nani, unaona labda Tatu alitaka kumuonyesha red card Tarik na sio Nasor.
Tarik
Unaona, kwa sababu hawa ndio wameshikana na chance cha kushikana aliyeanzisha ni Jezi Moloko.
wanakuidana.
Sawa, Simoni Nasro Maulid why ameonyesha kadi nyekundu kwenye hii step by step. Unaona, hebu niambie kitendo kimoja cha violent conduct alichokifanya.
Nachodhani kwa sababu hatukusikia chochote, pengine kulikuwa na vita ya maneno.
Yeah. Nakataa, sio kwa Nasor, kwa Nasor nakataa.
Kwa sababu gani?
Why? Omar, nimetoka huko nilikotoka na kufuata Omar. Please kaka, kuwa na subra. Nimekuja kwa ajili ya kutuliza, na inaonekana Nasor akifanya hivyo akiwa anawatuliza watu. Angalia vizuri kaka, naomba uangalie huyu hapa, angalia, anaanza hapa.
Hatu sawa. Kwa nini aliondolewa kwenye kundi?
Jamani, relax, tulieni, musipanic, sawa, tulieni, sawa. Move itaenda. Amepigwa mtama, haja react yeye kwenye kupigwa mtama, angenyanyuka
Kasema hewallah.
angemsukuma nani Clement Mzize kwa kitendo alichokifanya, lakini he remained calm, sawa.
Clement,
Ugomvi unatokea, anaenda pale, tunamuona akiwa anawapangua watu. Angalia huyo hapa, mbona haja react chochote, haja react chochote huyo.
Kajinyanyukia hapo.
Tena amepigwa mtama, alikuwa na uwezo wa kulala eh? Hapa sasa, hapa kwenye hii kasheshe, mwangalie Nasoro Maulid anakuja anafanya nini? Huyo hapa anafanyaje? Ana sort out. Hayupo kiugomvi. Huwezi kuniambia huyo alitumia either abusive language au nini. Mimi nakataa,
Sawa sawa. Kwa nini Morocco ametoka hapa anamfuata yeye?
I don't know, kwa sababu Moloko hapa tayari he was out of his sense. First, Yanga with 3-2 down, walikuwa wamefungwa 3-2, sawa. Moloko ametoka kule alikotoka, ameenda amemshambulia Tarik Seif, sawa, amekuja amemkwida. Alikuwa hayupo sawa sawa, yani alikuwa amesha panic kichwani. Kwa hiyo sioni ajabu kuacha vurugu hii, anaenda kumvaa tena. No, hapa in such scenarios marefari huwa tunasoma akili za wale wachezaji, sawa. Moloko tangu awali alishakuwa distracted na kilichotokea hapa. Inawezekana kweli kama ulivyosema, kuna mtu alienda kumnyanyua nani yule mchezaji, alafu Tarik Seif akaenda akaretaliate. Moloko anatoka kule anakuja, ana vurugu inatokea, anatoka nani Tarik Simba naye wanaingia katika collision, but Simoni na Maulid katika victim point wanasema ushahidi wa mazingira haingii katika ushahidi wowote wa mazingira kwamba yeye alifanya kitendo cha kustahili kuonyesha kadi nyekundu. Hayupo, to me hayupo.
Kwa kuwa hatujaona nini kilitokea,
Ndio,
nadhani hii mimi si kwa kutoa kadi nyekundu, nataka kukubaliana na wewe kwenye uchanganyaji wa rasta kwamba kwa sababu alionekana sasa yupo katika mikiki mikiki ni Tarik na sio
exactly, yes, Nani hii Nasro Maulid, yes.
Nasoro Maulid. Kwa hiyo nataka kukubaliana na wewe kwamba pengine mwamuzi alijichanganya hapa katika kutoa hizo kadi.
Mimi naongea with experience ya ndani ya uwanja, ndivyo vitu kama hivi huwa vinatokea.
Ndio maana na mimi nakuwa na nidhamu kwenye eneo hili kwa sababu hiyo ya experience ambayo unayo katika swala zima hili ambalo mnakwenda kusoma mchezo unavyokwenda. Na nikapenda pia hapa wachezaji wa Yanga wakawa wanamwambia ile machela itokee karibu ya nje ya uwanja.
Hiyo ni kazi ya mwamuzi.
Mwamuzi akaja naye akawaunga mkono.
Mwamuzi ndiye anayedili na vitu hivyo.
Walimkumbusha akaona kwamba mama anataka kukatiza hapa. Wao wakaenda kumwambia watokee hivi, na likawa limefanyika hilo jambo. Morocco anapewa tulia tulia tulia.
Moloko kuonyesha hiyo nani hiyo red card, mimi sina shida nayo, alistahili kabisa, but
Kwa Nasoro Maulid hapana.
hapana, hapana.
Sawa. Twende sehemu nyingine. Tuna dakika 17 zimebaki.
Asante. Haya, twende bado tubaki kidogo kule, kuna vitu vya kugusia gusia kule. Na mimi bado na matukio mangapi? Na matukio manne.
Pamoja na hii tunaimaliza sasa dakika 16.
6.
Haya, twende na hii hapa. Right. Excellent. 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 Hey, no, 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 no. Twende. Twende, twende, twende. Shambulizi lilikuwa linaelekea kwenye lango la Mbeya City. To me nilikuwa namuona Sixtus Sabilo akiwa offside. But naomba tujitosheleze hapa sasa kwamba je, kweli alikuwa offside? This was a very close call wakati Tarik Ahmed, nani Tarik Seif akipiga hiyo pass, mguu wa Kibwana huyo, yes, sehemu mguu ulipokuwa unaishia na goti lipo pale pale.
Mpira unatoka mguuni. Sefu.
So hii hapana, there was no offside. Nani mwamuzi msaidizi alikuwa sahihi kwa sababu mguu unapoishia wa nani wa defending player ndipo hapa tunapoanza kuhukumu offside. Kwa hiyo this was a right call, hapakuwepo na offside kwa sababu mguu wa Shomari, huyu ni Shomari Kibwana, eh? Kama sikosei.
Goti, hilo goti.
Yes, yani sehemu vidole vya nani hii vya mguu wa kushoto wa Shomari zinapoishia. Sawa, eh? Unaona vidole vinapoishia ndio, yes, na goti nayo ipo sambamba hapa hapa.
Ndio inahesabiwa hapo.
Kama it was offside, it was a very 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 tight, very tight, lakini
Close. Sawa. Na kama ni hivyo maana yake ni goti linakuwa limemzidi kidogo.
ya goti, lakini kwa picha tuliyokuwa nayo ya libero hapo, no, this was not an offside. Na kama wange
Naona pia hata position ya mwamuzi.
alikuwa mbele, alikuwa ameotea. E bana, salamu zako kutoka kwa mwamba mmoja anaitwa, mbona sawa jina ya swahibu wangu tena,
Kwanza akasemaje ndo utakumbuka jina.
mstaafu Manyama Bwire.
Ah. Anasemaje mzee wetu bwana?
Anasema kasi umenitupa. Nikamwambia ligi inaisha, tutakutana very soon.
Ndio. Ndio, ndio.
Tutahitaji siku tunaandaa somo la assistant referees.
Tutakuita na wewe.
Tutakuwa naye inshallah hapa, au sivyo?
Basi sawa. Sawa.
Alright, twende kwa Charles Simon Mwamba, another good assistant referee kwenye ligi kuu yetu.
Charles Simon Mwamba. Anajua kuzikamata offside.
Twende hapa. Anajua kuliko maelezo, anajua kuliko maelezo, anajua kuliko maelezo.
Kuliko maelezo hapana. Yupo kuna mtu anaitwa Mkono. Simsahau.
Kaka yule anajua mpaka basi. Yule anajua mpaka basi.
Mkono eh?
Mkono anajua mpaka basi.
Mpaka anakera manake kwenye kuzikamata hizi.
Yule bwana anakera sana yule. Washambuliaji hawampendi lakini ni rafiki mkubwa wa madifenda.
Yes, unajua na dakwa dakwa. Sana sana.
Sasa hii hapa. Nasemaje hapa?
Hapo offside ipo. Tena ni offside ambayo
Clement Mzize was offside kwa sababu mguu wake upo ndani ya offside zone
uko ndani ya. Hauhitaji darubini hapo.
bila shaka.
Bila shaka ya offside ipo.
Kwa hiyo hatuna haja ya au tu nani, ngoja ngoja ngoja.
Iplay kwanza.
Hapa wakati mpira unatoka na Clement Mzize huyu hapa alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, na second last defender huyu hapa, sawa, alikuwa hajaingia ndani ya
Yuko nje. Eneo la
bana.
angalau kumzidizidi kidogo.
Hii nani imependeza, hii picha imependeza, eh?
Ndio.
Imetulia kwenye screen na imependeza sana hii, au sio?
Imekaa vizuri sana sana.
Jamani, nipige selfie basi. Sawa,
Nilisema we play kidogo hapo.
twende.
Nataka tumwangalie mwamuzi. Yes.
Accident. Hakutembea assistant referee Charles Simon kabaki.
Piga hatua yake moja tu hapo.
Boss pale.
Safi sana kabisa kabisa.
Inafurahisha. Inafurahisha sana. Okay. Bwana, comeback ya Yanga ilianza kupitia
Comeback ni jina ambalo limezoeleka sana, remontada.
remontada.
Ehe.
Nipe tano. Hii inaitwa remontada kweli kabisa.
Hiyo ni remontada.
Okay. Moloko no doubt amesukumwa dakika ya 64 ya mchezo. Mbeya City hawataki, wanasema jamani ilikuwa nyepesi. Si kamsukuma jamani, kwani hajamsukuma eh?
Amewekea konga.
Kamwekea konga bana, usiende Toto Tundu. Bana, na mimi naruhusiwa kumuita Toto Tundu
Akaenda na jina lake, na jina lake.
kama engineer eh? Kwa sababu nimemsikia engineer juzi anamtambulisha mbele ya mama na Toto Tundu yetu.
Jina lake. Aha.
Kwa hiyo engineer nadhani na mimi pia unaniruhusu nitumie jina Toto Tundu.
Labda mwenyewe kalikataa, ndio maana kunyanyuka. Nyanyuka kama kanyuti.
Si labda yeye ndo alijipa jina Clement Mzize eh?
Ndio maana yake.
Clement Mzize si alikuwa ananyanyuka yeye.
Mara mbili. Baadaye sasa akatambulishwa yeye mwenyewe.
Bana, ili kweli Toto Tundu bana, engineer uniruhusu usiniruhusu, mimi mwenyewe nitamwita hivyo Toto Tundu.
Salamu atazipata.
Kwa hiyo kitu kimoja ambacho mimi nakipenda cha Bernard Morrison, very aggressive na analeta uhai katika hafla yoyote ile.
Naam.
Hata siku hiyo alileta uhai wa kipekee kabisa.
Watu walicheka sana, kaongeza siku.
Yes. Yeah. Tunapocheka alhamdulillah.
Mambo yanakwenda vizuri.
Toto Tundu safi. Haya, sasa ndugu yangu tunaenda Chamazi kwenye mechi ya 6-1. Kuna incident moja.
Mauaji ya Sharobela.
Nini?
Mauaji ya Sharobela.
Bana, najaribu kuvuta picha ya ndugu yangu Robert Munisi na timu yake ilivyoporomoka, rafiki yangu.
Polisi Tanzania.
Bye bye Polisi Tanzania. Lakini najua mtarudi pamoja na Ruvu Shooting.
Tuonane tena.
Masabwire anasema kwamba ile Brazilian football wameimiss kule chini, kwa hiyo wamewaambia waende wakawaburudishe kidogo washabiki wa Championship, alafu watarudi tena.
Kumbe ndo lengo la kwenda kule. Ndo tusubiri.
Huyo ndo Masabwire bwana.
Tusubiri.
Okay. Why no foul? Konga sio konga.
Konga
Why no foul? Kevin Sabato alikuwa anaenda Inonga, amemweka chini.
kufunga. Na mwamuzi yuko pale.
Brother, to me, mwamuzi anaitwa Dogo kutoka Tanga. Anaitwa nani?
Wajihi huyo? Sio Wajihi.
Sio Wajii, sio Wajii.
Angekuwa Wajihi ningejua. Kwa wajihi wake tu muonekano.
Yes. Tall ni Wajii bwana, alikuwa nani?
Ameenda hewani.
Alikuwa Singida Big Stars na Ruvu.
Na Ruvu.
Akaenda akatoa penalty. Bwana, mbona sijamleta hapa? Tungemleta eh?
Lazima wiki ijayo tutamleta.
Wiki ijayo tutamleta. Tutamleta wiki ijayo.
Na mara zote anasema kuna wakati matukio haya tukiyatazama kwa kurudia, tunafanya hivi.
Wajii, jiandae, wiki ijayo tunaileta Singida Big Stars hapa.
Yaani
Jiandae.
simtishe bwana.
Ajiandae kusoma.
Hapo sawa.
Omi vipi?
Na ilikuwa penalty halali.
Hii, yeah, of course. Yeah.
Ilikuwa halali. Niliangalia.
Hii, this was supposed to be a direct free kick.
Kabisa.
Na to me, bado dakika ngapi?
Dakika zilizobaki
Zile za dakika 5 za nani hii, si zipo bado?
tutakuwa na dakika 5 za mwisho.
Safi kabisa. To me, this was a direct free kick na kadi nyekundu kwa Inonga.
Sasa hivi bado dakika chache.
Yes, red card. Why red card?
Dakika ya 3.
Yes.
Simba.
Kwa nini? Ndio Simba. Angalia.
Anaondoka, anakwenda wapi? Alikuwa anaenda kumwona Ali Salim.
Golikipa
Sawa eh? Kama asingevutwa, kulikuwa kitu gani kinamzuia Kevin?
angefunga.
Eh? Sio lazima angefunga, lakini labda angeweza kucheza ule mpira ya kwenda kucheza.
Alikuwa na mwelekeo kabisa wa goli.
Huyu alichokifanya Inonga
Akampiga konga akakaa chini.
chini, red card. Yes, because he was the
Ndo mtu wa mwisho pia.
last opponent, alikuwa mtu wa mwisho.
Ndio.
Sawa. Hii bwana ilitakiwa kwenda na kadi nyekundu kwa sababu amemvuta kamweka chini. Direct free, sio penalty, kwa sababu foul ilianza kutokea wapi?
Ni nje.
Hii hapa. Sawa. Nje.
Nje.
Lakini kadi nyekundu ilitakiwa kutoka. Sawa shehe wangu.
Sawa.
Haya. Sasa dakika 5 eh? Omar, tunaenda kwenye raundi ya mwisho ya ligi kuu kwa msimu wa mwaka 2022-23. Sogea karibu kaka.
Nipate madini kidogo.
Kwenye mbio za huku juu sioni mbio yoyote. Bingwa tayari tunaye, mshindi wa pili tayari yupo, mshindi wa tatu na wanne wanaonekana.
Ndo kuna ligi ndogo hapo.
Sawa. Kwenye nafasi ya tatu na ya nne Azam na Singida Big Stars.
Watatu na wanne. Kidogo tu lakini. Ndio.
Sawa. Azam anamaliza na nani?
Azam anamaliza na Polisi Tanzania Chamazi.
Chamazi. Polisi Tanzania ambaye hana cha kupoteza tena. Singida Big Stars.
Singida anacheza na nani? Siangalia vizuri ratiba, lakini atakuwa nyumbani.
Okay. Okay, naye atakuwa nyumbani.
Elite.
Liti. Kule chini kule kwa kina Mtibwa, KMC. Polisi na Ruvu bye bye.
Tayari.
Sawa. KMC na Mtibwa na Mbeya City na Tanzania Prison.
Mtibwa. Mbeya City. Prison yuko juu juu kidogo.
Prison yupo juu eh? Ameshaondoka kwenye ile hatari.
Zizungumzie hizi timu tatu kwanza.
Hawa watatu. Hawa watatu
KMC chini, Mtibwa, Mbeya City juu yake kidogo.
okay. Wanaoshuka ni wangapi?
Moja kwa moja washashuka wawili, Polisi Tanzania na Ruvu Shooting.
Wawili. Alafu playoff ambao watakutana wenyewe kwa wenyewe.
Wanaocheza playoff ni wawili, ambaye kwanza
Inaweza ikawa Mtibwa dhidi ya KMC au ikawa Mtibwa dhidi ya Mbeya City au Mbeya City dhidi ya KMC. Timu zote za manispaa ya mechi za mwisho.
Itategemea na matokeo ya mwisho kesho hiyo.
Sawa. Kesho Ijumaa. Hofu yangu mimi nakuja sehemu hii moja. Kule chini kuna zile mechi za playoff za kupandisha timu kutoka League 1 kuja Championship na kutoka Championship kuja ligi kuu. Kuna hizi mechi za playoff ambayo they are very crucial.
Sawa.
Sawa. Mshindi wa playoff ya ligi kuu atacheza na mshindi wa playoff ya Championship ambaye ni Green Warriors.
Championship ya
No.
ni Mashujaa kutoka Kigoma.
Mashujaa kutoka Kigoma.
Mechi yao ya kwanza walicheza Lake Tanganyika na Pamba 4-0, mechi ya marudiano Mwanza.
Yeah, na wakashinda 4-0, wakafungwa 4-1. 4-1. Kwa hiyo Pamba hayupo tena kule.
Kwa hiyo ni Mashujaa. Ni Mashujaa.
Sasa ni Mashujaa anasubiri kumpata mtu atakayecheza naye play off.
Katika hawa wawili katika ligi kuu atakayepata matokeo ya jumla ndio anakwenda kucheza na Mashujaa.
Yeah, exactly. No, atakayekosa matokeo, atakayefungwa katika play off ndio ana kujiuliza na huyu wa championship anabaki ligi kuu.
Ndio anaenda kujiuliza. Aha, ndio. Kwa hiyo anayepata matokeo ya jumla anabaki. Nimekupata vizuri.
Sawa kaka. Sasa natamani sana kitu kimoja. Nilikuwepo kwenye mechi kati ya Dar City na mcheza na nani? Play off ya First League kuja huku juu. Hiyo mechi inshallah Na nitaenda mimi kuitizama mechi ya marudiano. Ile mechi iliisha draw ya 1-1. Sawa. Bwana, nataka niseme kitu moja tu. Waamuzi ambao wanapewa jukumu la kuchezesha hizi mechi wanatakiwa kujua kwamba hizi timu zina struggle sana kujiendesha. Brother, jamani, naomba munisikilize. Watu wana struggle kwa ajili ya kujiendesha, kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu. Na waomba sana sana, playoff tuwe makini, mtu mwenye uwezo wake apite, tafadhali sana. Mie kwangu ni hayo kaka.
Ya kwako ni hayo eh?
Naam.
Na mimi nakazia humo humo ulichokisema, waamuzi wawe makini kuona kwamba sisi ambao hatuchezi mpira tunaangalia, tunapenda kuona mambo yanakwenda katika mpango ambayo umewekwa kikanuni na sheria.
Yeah.
Ndio lengo letu kubwa. Tunafurahi kuona goli linafungwa kihalali, tunafurahi pia kuona mtu anashinda kihalali, tunafurahi pia kuona anayeshindwa anashindwa kihalali, kwamba ameshindwa mwenyewe kuchanga karata zake vizuri, mpinzani amemzidi. Kaka Morrison anakuja.
Tototun.
Oh, shauri yake.
Oh, tuondoke.